Mwenyekiti wa kitongoji cha Ngoisani, kijiji cha Matongolo, kata ya Dumila, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Lepapa Kidole anashikiliwa na jeshi la polisi wilayani humo baada ya kuagiza vijana wa Kimasai kuvamia na kuwapiga wakulima wa kijiji hicho kwa kuwashinikiza kuachana na kilimo cha miwa, badala yake wafanye kilimo cha mazao ya chakula ili mifugo yao iweze kupata malisho. Wakiongelea tukio hilo, wakulima hao wameeleza kuwa waliwaishwa kituo cha afya cha Dumila baada ya kupata majeraha ya fimbo na virungu katika sehemu mbalimbali za miili yao, ambapo wamesema kuwa tukio hilo lilitokea Desemba 11 majira ya saa 11 jioni wakiwa mashambani wakiandaa mashamba kwa ajili ya msimu wa kilimo.
Majina naitwa Edward Justin Malle, ni mkulima wa miwa na ni mjumbe wa bodi ya Makiwami AMCOS Dumila. Mnamo tarehe 6 mwezi huu, katibu tarafa kulikuwa kuna mgogoro wa wakulima na wafugaji, nikiwa na maana kwamba wakulima wafugaji waliwaambia kwamba wanatakiwa wasilime mazao wanayotaka wao, ila Wamasai wanatakiwa wawapangie, nikiwa na maana kwamba wakulima walitakiwa na Wamasai hao kwenye mashamba yao walime mazao ya mtama na mahindi, ili wanapovuna mahindi na huo mtama, baadaye Wamasai waweze kulisha mifugo yao. Kwa hiyo tarehe 6 ndio tulikaa kikao na katibu tarafa kwa ajili ya kusuluhisha huo mgogoro. Maamuzi yakatoka kwamba wakulima wasibugudhiwe na Wamasai, walime zao lolote wanalolitaka na sio Wamasai wawapangie. Sasa sisi kama viongozi wa bodi, baada ya katibu tarafa kutoa hiyo release ya nani ya wakulima walime mashamba kama kawaida, viongozi wa bodi tukatoka kwenda kuangalia mashamba yanavyolimwa huko. Baada ya ile agizo la katibu tarafa, tukatoka viongozi wa bodi kwenda kuangalia jinsi mashamba yanavyolimwa huko Mikambalani. Tulipofika kwenye eneo la tukio, tukakuta kuna trekta inalima shamba la mkulima. Wale Wamasai wakaja kama Wamasai kama 15 hivi, wakasema aliyowaruhusu hapa mlime nani? Tukawaambia kwamba kuna kikao kilifanyika na mwenyekiti wenu wa kitongoji pamoja na wa kijiji alipewa taarifa kabisa kwamba wakulima wasibugudhiwe, walime mazao wanayotaka, na barua hiyo tunayo hapa. Miongoni mwenu kuna mtu anajua kusoma na kuandika hapa, ili muisome hiyo barua kwa niaba yenu wote. Hiyo barua tunayo hapa. Wakasema sisi hatumtambui mwenyekiti wala katibu tarafa, hatuwatambui wote, wote hao. Kwa maana hiyo inabidi hiyo trekta na elimu izimwe na mrudi mlikotoka. Mara baada ya, kwa sababu walikuwa na sime na mapanga, waliposema namna hiyo, dereva wa trekta kazima, akawa anajiandaa kurudi, na sisi tukawa tunarudi, na wale Wamasai wakawa wanaondoka kwenye eneo la tukio. Tumetembea kama dakika 10 hivi, kundi la Wamasai likatoka huko wakiwa na marungu na mapanga na visu. Kuna kikorongo wakawa wamezunguka kwenye kile kikorongo ili tusivuke, kwa sababu kuna mvua ilinyesha, kwa hiyo kuna maji yalikuwa yanatembea mtoni kule. Kwa hiyo tulipokuwa tunakimbia sasa, Wamasai wakawa wameshatuzunguka kama kututeka hivi. Wajumbe wote wakapigwa sana fimbo kama mlivyoona kwenye picha pale. Na mimi ni mjumbe wa bodi, nilikuwa nimetoka kuchukua mishahara ya wafanyakazi wa nani wa hiyo bodi ya nani hiyo chama cha MUA. Nilikuwa na shilingi kama milioni 1.5. Sasa nilipodondoka kwenye mtoni kule, wakawa wameshaziona. Wakanikamata mikono, afu wakachomoa, wakaziweka kwenye mashuka yao.
Kwamba wakulima wa miwa wanazuiwa kulima miwa kwenye mashamba haya.
Ndio.
Na lakini pia licha tu kuzuiwa, walitoa maelekezo hao wanaozuia kwamba mazao mengine ruksa kulimwa kama vile mahindi, mpunga na kadhalika, lakini sio miwa.
Chanzo kwa nini wanazuia? Wanasema wakilima miwa ni mazao ya muda mrefu, ng'ombe wao watapata shida kwenye malisho. Afisa tarafa akaita kikao cha pamoja ambacho kilijumuisha kijiji cha Mfuru, lakini pia na kitongoji cha Ngoisani. Na sisi Dumila tulikuwepo kwa maana ya kijiji chetu cha Peapea ambacho ile eneo ndio lipo hapo. Tulikutana ofisini kwake tukajadiliana kwa kina. Hiki ni kijiji cha Matongolo, kitongoji cha Peapea. Tulizungumza kwa muda mrefu na hoja ambazo ziliibuka kwenye kile kikao. Hoja ya kwanza, afisa tarafa aliuliza, aliyekuwa anazuia ni bwana mmoja anaitwa Lepapa. Yeye ni mfugaji lakini pia ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ngoisani. Ndio alikuwa kinara wa kuzuia ile eneo, na alikiri mbele ya kikao kwamba yeye alikuwa anazuia. Lakini sio watu wengi namna hiyo, alizuia wakulima wawili. Lakini wakulima walisema walizuia kwa wingi wao. Na afisa tarafa aliuliza, je, unazuia hayo maeneo ni ya kwenu? Ni ya kwako? Unayamiliki? Akasema hapana, siamiliki. Lakini nazuia kwa sababu ng'ombe zetu zitapata shida kwenye malisho. Lakini jambo la pili, nyinyi wakulima mnaolima kwenye hayo maeneo, swali la pili, hayo maeneo ambayo mnataka kulima miwa ni ya kwenu, mnayamiliki? Wakulima wakasema ni maeneo yao wanamiliki kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10 iliyopita, wanaendelea kulima kwenye ile eneo. Shida, miaka nyuma walikuwa wanalima mazao mengine sio miwa. Lakini kwa ajili ya kuwa na kiwanda chetu hiki cha jirani hapa cha sukari, cha miwa kipo hapa, hawa wakulima wakahamasika kulima miwa kwa sababu hiyo. Sasa hawa imekuwa shida kwao. Kwenye kile kikao tukatoka na maazimio matatu. Azimio la kwanza ni marufuku mtu yote kuzuia mkulima kulima zao analolihitaji. Lakini la pili, kama unahisi eneo linalolimwa miwa ni la kwako na limiliki, huo ni mgogoro wa ardhi. Nenda kwenye vyombo vya kisheria ambavyo vipo, kamshtaki huyo mtu anayelima kwenye eneo lako ili taasisi zetu zitoe maamuzi. Lakini jambo la tatu, kila mtu aheshimu sheria iliyowekwa na mtu yote asikiuke haya maazimio ya kikao chetu. Tukaandika muhtasari, afisa tarafa akaandika barua, zikasambaa kwa maana ya Dumila na kwa maana ya kata ya Kitete. Sasa tunashangaa jana tunapata taarifa ya hili tukio la wakulima wetu kupigwa. Lakini pia wakati tunaongea na kaimu afisa tarafa, wakati anapewa barua huyu bwana Lepapa, alisema wazi wazi, akasema haya maamuzi ya afisa tarafa ya serikali ya nini sisi hatuyafuati, na mtaona wakija watu kulima kule. Ikaonekana labda ni kauli ya masiara. Sasa baada ya tukio hili kutokea, tukaona alikuwa kweli anadhamiria kufanya haya. Amehamasisha vijana wake. Na hata matukio haya yanatokea kupigwa, baadhi ya wakulima waliokuwa hapa walimuona Lepapa naye alikuwepo, lakini alikuwa akajificha sana.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Dumila Dr. Quinata Komba amekiri kupokea majeruhi hao. Hapa anaelezea maendeleo yao.
Naitwa Quinata Komba, ni mganga mfawizi wa kituo cha afya Dumila. Tunakiri kupokea majeruhi siku ya jana kwenye mida ya saa 1 jioni, ambapo tulipokea majeruhi 8, 7 wakiwa wa kiume, mmoja akiwa mwanamke. Walikuwa na majeraha, wengi ilikuwa ni michubuko maeneo mbalimbali ya mwili, hasa hasa upande wa mgongoni, ambapo wote walipata matibabu na wakaruhusiwa, isipokuwa mmoja aliambiwa aje kwa ajili ya vipimo zaidi siku ya leo. Ila wote walikuwa katika hali nzuri na hakuna mgonjwa yoyote aliyelazwa.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kilosa ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Shaka Hamdu Shaka inafika eneo la tukio na kutoa maagizo haya.
Kwanza tutawatafuta wote waliohusika na kadhia hii ambayo kwa namna moja ama nyingine waliwajeruhi wengine, lakini vile vile wakawasababishia kupata hasara ambayo imetokea. Tutaendelea kuwatafuta, ingawaje kwa sasa tunamshikilia mwenyekiti wa kitongoji cha Ngoisani Lepapa, yeye atavisaidia vyombo vinavyohusika vya sheria vya dola ili kuona namna ambavyo kwa nini tumefikia huku ambako anataka kutuletea uvunjifu wa amani, lakini vile vile anataka kutuharibia upendo na mshikamano uliopo. Mimi na kamati ya usalama tumekuja hapa kuja kusisitiza jambo moja. Maamuzi ambayo yamefikiwa na serikali ndio maamuzi halali ambayo tunaendelea kuyasimamia. Kila mmoja kwenye shamba lake, kila mmoja kwenye eneo lake, maamuzi anayo yeye mwenyewe. Akitaka kulima mboga mboga ni maamuzi yake, akitaka kulima miwa ni maamuzi yake, akitaka kulima kilimo chochote iwe mpunga na kilimo chingine chingine, hayo ni maamuzi yake, kwa sababu ni sehemu ya kukuza kipato chake, lakini ni sehemu ya kukuza uchumi wake yeye mwenyewe na familia yake. Lakini tumekuwa tukitoa wito hasa kwa nyinyi wakulima ambao mko kwenye maeneo haya ya jirani na kiwanda chetu cha Mkulazi.
Tukipenda sana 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 sasa tujielekeze kwenye kilimo cha miwa ili kusudi kuleta tija, lakini vile vile kusaidia kwenye uzalishaji wa malighafi kwa ajili ya kiwanda chetu hiki cha Mkulazi.
Ombi letu kwako ni kuhakikishie kwa picha ya wakulima mwendelezo wa kuanzia kesho kuendelea bila ulinzi huku shambani. Ni bado tutaendelea kukutana na matukio ya kusulubiwa huku, alafu tunakuja kwako tena, utakuja tena kutufariji. Ombi tunaomba utusaidie kwa namna yoyote kulingana na ukubwa wa jeshi lako. Kuanzia hivi leo matrekta yakiingia site, sisi tunaomba ulinzi wa kutusaidia.
Happiness Mremi, Mwananchi Digital.